Tukasema Mungu wa kweli ni Mungu ambaye huwa anajitetea mwenyewe, hahitaji mtu apigane, hahitaji mtu apambane kwa ajili ya kumtetea. Tukasema kitu chochote ambacho kinaletwa mkononi, kimeshikwa na mtu anakwambia huyu ni Mungu, hicho kitu sio sahihi hata kidogo. Mungu wa kweli huwa hategemei viambatanishi ili aweze kufanya kazi. Ni Mungu ambaye anajitegemea. Lakini tukasema Mungu huyu wa kweli kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19 mstari wa 3, ambayo tunaona kwamba kwa lugha ya Kiingereza anasema is omnipotent God. Maana yake ni Mungu anayetawala, anayemiliki juu ya vitu vyote. Huyu ni Mungu. Ni Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Kabla chochote kile hakijakuwako, yeye alikuwako, yupo mpaka sasa na ataendelea kuwako siku zote. Kwa hiyo tuliangalia vitu vingi, tukaweka msingi mzuri wa Mungu wa kweli, tukaangalia hivi vidude vingine, hivi vitu vingine. Watu wameanza kuja na vitu vya tofauti, wameanza kuja wengine Mungu wao wamemweka kwenye mafuta, wengine Mungu wao wamemweka kwenye miti, wengine Mungu wao vilitokeaje tokeaje. Tukaona historia yake ya nyuma jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tuliishia hapo, naamini Mungu alikusaidia. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatuma message, unapiga simu. Mungu akubariki sana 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 sana. Na hakika ukituma message, ukipiga simu, tutakujibu na tutakushauri. Tunamwamini Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yetu. Lakini usiache kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka ile saa 3 kamili usiku. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana YouTube kwenye chaneli yetu ya Ufunuo wa Neno la Mungu. Umekosa siku nyingine kipindi hiki ukisikiliza, umesafiri umeenda mbali ambako redio hii haitokufikia, basi ingia YouTube, fuatilia kipindi hiki, tuendelee kujifunza pamoja neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu Mwalimu Terence Makonese, yeye ataendelea. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Na wasalimia wote wasikilizaji kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Na pia tunapenda kuendelea na kuwapa pongezi kama alivyosema mtumishi, na ni tumaini letu kwamba mmekuwa na Jumapili njema na Mungu amewahudumia. Mungu awabariki sana. Nitamwomba mtumishi ataomba, alafu tuendelee na kipindi.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunafurahi sana kuwa ndani yako. Yesu, asante kwa neema na upendo wako wa pekee ambao umetupatia na umewapatia watu wako kwa wakati huu ukisikiliza kipindi hiki. Ninaomba zungumza nao, tumie mtumishi wako sawa sawa na makusudi yako. Roho Mtakatifu, kile ambacho unakwenda kukizungumza sasa, tunaomba matokeo chanya kwao na kwa wote ambao wanahusiana na wao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukawape ongezeko katika kuamini na kukujua wewe. Tunayaachilia yote mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mungu akubariki mtumishi kwa ajili ya somo ya wiki iliyopita. Kama mtumishi alipokuwa ananena kwamba kuna Mungu halisi, ndio kwa sababu tunasema Mungu ni yeye. Wapo wengine wadogo ambao sio wa ukweli kama alivyo mfalme, kwa sababu tunasema ni mfalme wa wafalme. Kwa miungu yote tunayoijua duniani kuna Mungu mmoja wa halisi ambaye huyo ndo mwenyewe hafananishwi na mwingine yoyote yule. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna mambo mengi sana anaweza akajitokeza. Wengine mkaona kabisa mbona wanasema hivi, lakini ukienda sehemu fulani kama alivyosema, kumekuwa na Mungu ana nguvu ambazo zinabebwa kwenye mafuta, nguvu ambazo zinabebwa kwenye chumvi, nguvu ambazo zinabebwa kwenye ukipita sehemu. Mpaka watumishi wengine wanasema hivi, hautokuja kufanikiwa ukitoka kwenye hili hema, hautokuja kufanikiwa ukihama kwenye hii kanisa. Inakuwa kama vile umelimit Mungu kwamba hivi Mungu yuko sehemu moja. Lakini kama alikuwa anavyosema mtumishi kusema hivi, our God is omnipotent, is omniscient, ana nguvu, ni mwenye mamlaka, yuko kila mahali. Wewe ukimsikiliza, ukimhitaji, ukimwita, yeye ataitika. Lakini kumekuwa na mafundisho potofu ambayo Watu hofu kusema hivi, nikitoka kwenye utumishi huu mambo yangu hayatoenda, nikitoka kwa kuwa chini ya mchungaji fulani au mtumishi fulani, inakuwa kama vile watu wanaishi kwa hofu. Alafu watumishi wengine wamekuwa wanatumia hiyo, sijui tuseme ni saikolojia, watu wanakuwa kama vile wanatishiwa kusema hivi, ukitoka tu hapa kuna mambo mabaya atatokea. Hii inakuwa ina limit Mungu, lakini Mungu hawezi akalimitiwa akawa limited na huduma ya mtu mmoja. Haleluya. Na siku ya leo tutazungumzia kitu kimoja kinaitwa jina jema. Ukiangalia kwa Mungu halisi, yeye mwenyewe amejidhihirisha kwa watu wake kwenye Biblia, mpaka kuna tuseme wengine wameita majina ya Mungu, lakini of course tumezoea hivyo kusema hivi, kuna Jehova Jireh, kuna Jehova Elroi, kuna Jehova Shama, kuna Jehova Nisi. Tukasema ni majina ya Mungu. Kiuhalisia hatuwezi tukasema sawa, tunasema ni majina ya Mungu, lakini ni maneno ambayo anadhihirisha namna Mungu alivyo, ni maneno ambayo anaonesha sifa za Mungu. Haleluya. Mtumishi, unaweza ukazungumzia kuhusu haya maneno. Mara nyingi tumekuwa tunasema majina ya Mungu, Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Nisi. Ni mambo anadhihirisha nature ya Mungu tunayomzungumzia, nature ya Mungu ambaye tuliyomwamini, ambaye ni Mungu halisi. Mtumishi.
Amen. Majina haya ya Mungu ambayo yanataja katika Biblia ni kwamba ni majina ambayo tunaweza tukayaita kama ni majina yenye sifa bainifu za huyu Mungu. Mfano tunaposema Jehova Shama, Jehova Shama maana yake ni Mungu amani yetu. Hii ni jina ambalo limeambatana na sifa na nini huyu Mungu tuliye naye anakifanya. Kwa hiyo Mungu kwenye kila eneo, wakati mwingine alipokutana na watu na wengine walimtungia hivyo kulingana na walivyo nani. Mfano Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa 15, baada ya Mungu kumfanyia kitu Ibrahimu, Ibrahimu anamuita Mungu Yehova Jile, maana yake Mungu mtoaji, God is our provider. Kwa hiyo kwa sababu ameona kile Mungu alichokifanya, ameamua kumpa jina hilo. Na majina mengi kwa asilimia kubwa ya haya ni majina ya lugha ya Kiebrania, lakini yana maana kubwa sana na yanadhihirisha sifa nyingi sana za Mungu aliye hai ambaye anafanya mambo makubwa sana. Amen.
Amen. Kama nilivyosema, tutakuwa tunanena kuhusu jina jema. Kwa kawaida jina ni neno au maneno ambayo anapewa watu, wanyama, nchi na kadhalika, ambayo anawatambulisha kwa ajili ya utambulisho. Haleluya. In general ndo jina lilivyo, ni neno ambalo linatambulisha mtu, ambao linatambulisha kama ni mnyama, kama ni nchi na kadhalika. Lakini siku ya leo tutasoma kutoka Mithali 22 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mithali sura ile ya 22 na ule mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Rudia tena mtumishi.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Haleluya. Biblia inasema heri kuchagua jina jema. Na leo tunataka kuzungumzia jina jema. Lakini tayari hapa tunaona kabisa tunapozungumzia jina jema kulingana na mstari tuliosoma, haliwezi likawa jina wewe uliopewa na wazazi wako, ambalo labda wewe unaitwa John, mwingine anaitwa Petro, mwingine anaitwa Baraka, mwingine anaitwa nani?
Musa.
Musa. Ni majina ambayo tulipewa na wazazi, lakini hapa Biblia inasema heri kuchagua jina jema. Sasa tukizungumza kwa context hii, haiwezi likawa jina ambalo tulipewa wakati tunazaliwa, lakini kwa maneno haya jina litaambatana na kitu, kwa tuseme hivi, ni heri kuchagua sifa njema.
Ni reputation inayozungumziwa kwenye huyu mstari. Kama tulivyoona hayo majina ya Mungu halisi ni majina alitokana na sifa alizoonesha, alizodhihirisha kwa watumishi wake. Kama alivyosema Jehova Jire, ni pale Mungu alionyesha ana uwezo wa kukupa mahitaji alivyomfanyia Ibrahimu, na yeye Ibrahimu akasema huyu Jehova huyu ni Jehova Jire. Maana yake ni jina lilitokana na sifa ambayo Mungu alidhihirisha. Na huyu mstari unavyosema ni heri kuchagua jina jema, maana yake ili sio jina la kusema wewe umepewa tu, lakini ni jina ambalo unajenga mwenyewe, kwa sababu unayechagua ni wewe. Unachagua kwa namna gani? Kwa kujenga sifa fulani ndio zitaambatana na lile jina, kusema huyu bwana ni bwana mwenye busara sana, huyu bwana ni mtu mwenye hekima sana. Ndio namna Biblia inayozungumza inaposema ni heri kuchagua jina jema. Ni tofauti na jina uliozaliwa tu kusema hivi, kuna mtu anaitwa Baraka huko mtaani, au kuna mtu anaitwa jina fulani. Ni tofauti. Lakini pale kuna ukitaja jina fulani, kuna kitu fulani kama mko kwenye jamii wanasema ukitaja tu kusema Petro wa Veta, watakusema yule jamaa ambaye anasaidia sana watu. Unaonekana kuna sifa fulani inakuwa imeambatana na jina lile la kawaida. Ile sifa ndio hiyo Biblia inazungumzia inaposema ni heri kuchagua jina jema. Haleluya. Kwa hiyo kuna majina tuliozaliwa nayo, kuna majina tulipewa na wazazi wetu, lakini pia kuna majina tumetengeneza, tumechagua wenyewe.
Amen.
Huku kwenye jamii tunayoishi, unajua wale watu wanaitwa makahaba, hakuna hata moja chaguaye kusimama akasema jamani mimi ni kahaba. Hakuna hata moja chaguaye kusimama akasema jamani mimi ni mwizi. Haijawahi kutokea. Lakini inategemea na sifa mtu aliyojijengea, na sifa mtu vile anavyoishi na watu, anavyoendesha maisha yake, mpaka watu wanasema huyu jamaa huyu ni muongo, huyu jamaa huyu ni mwizi, huyu jamaa ni tapeli, huyu jamaa hafai kabisa. Ni sifa ambayo mtu anakuwa amejijengea yeye mwenyewe. Lakini Biblia inasema heri kuchagua jina jema. Haleluya. Unaona, watu vile vitu wanavyokufikiria wewe ni wewe ulichagua. Unasema mimi watu siwaelewi. Mimi napenda kuvaa kama ninavyovaa hivi, hususan mabinti. Watu wanasema kale mtoto akafai kabisa, kana tabia za umalaya malaya. Lakini anasema mimi siko hivyo, ni watu wananidhania vibaya. Kuna kitu ulifanya, ulichagua kwa mtindo wa maisha unaoendesha. Haleluya. Namna unavovaa, namna unavyoongea na watu, namna vile unataka na wewe utani utani na wanaume za watu, hata kama mtu yupo, namna unavyotaka kujiweka karibu na watu fulani, watu wanaona kabisa huyu tabia yake huyu atakuwa malaya. Haleluya. Kumbe wewe ndio umechagua, unachagua mwenyewe. Na Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema. Vyovyote vile watu wanavyokuita, ni wewe ulichagua mwenyewe. Namna unavyoendesha maisha yako, unawezekana ukawa wewe mtu ambaye hauna kitu cha ukweli kinachotoka kwenye kinywa chako. Kila wakati ukisema, ukinena, hata hauna uwezo wa kupima hata maneno. Unajua hii jamii iwe jamii ya kuheshimika tunakoishi, unatakiwa wewe kama binafsi uwe mtu ambaye unapima maneno kabla hujasema. Unakuta watu wako kwenye gari kosa wanatoka Uyole wanaenda mjini, unaongea maneno ya hovyo. Saa zingine uko kwenye simu, maneno asiyofaa kabisa, maneno amejaa. Saa zingine unaangalia lugha yenyewe, alafu kuna wazazi, kuna watu wazima wako kule kwenye gari, lakini maneno unayokuwa unayotumia mpaka mtu akishuka kabisa anasema huyu ameshindikana kabisa, huyu mtu huyu ni mpumbavu sana. Unajua mara nyingi hata Waingereza wanasema hivi, kila binadamu anaonekana ni mtu mwenye hekima sana mpaka anapoanza kuongea.
Watu wote mkiingia kwenye chumba hivi, ukiangalia watu wote wakiwa wamevaa suti zao, utaona kabisa watu ni watu wenye busara, alafu ni watu wenye hekima. Subiri mtu atakapoanza kunena, atakapoanza kuzungumuza, ndio unasema hapa hamna chochote, hapa hamna kitu. Jamii yetu iheshimike. Tunako we mwenyewe uheshimike kwenye jamii. Jifunze kupima maneno. Tawala nafsi yako, usiwe kama mtu wa kurusha maneno. Wengine wanaona ni kitu cha kawaida, kama ni staili kabisa kusema kila wakati wanapozungumuza wananena wakitumia matusi, hata hawaangalii wako sehemu gani. Unajua, ukishakuwa na ile tabia kwamba hivi ujifunze, uje utegemee kusema hivi, nikishakuwa na watu wanaheshimika ndio nitabadilisha lugha, sio rahisi. Unajua, jifunze hata mkiwa vijana, hata ukiwa na watu wako unaosema kabisa ni watu wangu wa karibu, ni watu wa same age na mimi, jifunze kunena kwa maneno ya heshima. Haleluya. Unajua, mara nyingi mpaka watu waseme huyu mtu hafai, kitu cha kwanza kauli. Kuna biashara zingine, kuna watu wengine wamekwamisha biashara za mabosi wao kwa sababu ya kauli. Unajua, watu wanapoenda kununua cement, saruji, sio kwamba wakija kwako, sio kwamba wamekosa maduka mengine, lakini wanachokifuata ni ile huduma na namna watakavyo hudumiwa. Lakini kulingana na kauli za mtu fulani, mtu mwingine anasema kabisa ni heri kuendesha gari kutoka Uyole niende nikanunue cement yangu au saruji yangu pale Ilomba kuliko maduka ya kule Uyole, kwa sababu ya kauli anakuwa amekutana nazo. Kuna sifa ambazo ni mbaya mpaka unajengea, kama tulivyosema, kusema majina ni vitu vinatambulisha, yanaweza kawa mtu, naweza ikawa hata biashara. Unajua, mtu yeyote akisema Azam, wengine wanawaza TV, wengine wanawaza juice za Azam. Unajua kabisa kuna sifa zitaambatana na lile jina, provision ya huduma au vyakula au vitu vyovyote, bidhaa wanazouza. Sasa ndio vile vile ilivyo kwa mtu binafsi. Watu wakitaja jina la kusema hivi, unamfahamu Yohana, Yohana yule anayokaa maeneo ya VETA, kuna kitu fulani wanasema, kama ni dalali hiyo ni tapeli, hata usijaribu. Lakini Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema. Unachaguaje hili jina? Tukasema hivi, jina tunavyozungumza hivi, tunazungumza kuhusu sifa, reputation. Unajua kitu kinaitwa sifa sio kitu ambacho unajenga kwa siku moja. Ni kitu ambacho unafanya consistently, mara kwa mara, mpaka watu wanasema kabisa, kama yule mzee ni mzee mwenye hekima sana. Alafu kuna wazee wengine mpaka hata familia wakikaa wanasema, yule mzee ni wahovyo sana, kama kuna jambo hapa ni bora kabisa tulimaliza kabla hajafika. Hata wewe kwenye familia, Mungu akusaidie sana kama wewe ni baadhi ya wale watu ambao kwenye familia kabisa watu wanasema jamani, kama tuna jambo ni vizuri tukae chini tulijadili tumalize na hili jambo kabla fulani hajafika. Hiyo ni sifa mbaya, unakuwa na jina mbaya hata kwenye familia. Kuna watu wana majina mabaya sana kwenye familia wanazotokea. Kuna watu wana majina mabaya sana kwenye sehemu zao za kazi wanazofanyia. Kuna watu wana majina mabaya sana hata ukienda kwenye sehemu wanapoabudu, wanajua kabisa hakuna mambo ataenda vizuri kama mtu fulani yupo. Mpaka watu wanajisikia vizuri kabisa wakijua kabisa kuna kikao cha wanawake leo na mtu fulani hayupo, mama fulani hayupo. Watu wanajisikia vizuri sana, wanasema angalau leo kikao kitazaa matunda ambayo ataleta neema kwenye kikundi au kwenye mkusanyiko ule, kwa sababu mtu fulani hayupo, kwa sababu mama fulani hayupo. Kumbe jina hilo maana yake ana jina mbaya, ana reputation mbaya, una sifa mbaya kwenye jamii unayoishi au kwenye kikundi ambacho wewe upo. Haleluya. Lakini Biblia inatufundisha, inasema ni heri kuchagua jina jema. Kwa hiyo majina tulionayo, kuna majina tuliopewa kwa kuzaliwa, lakini kila jina na pia ukija kumwona mtu fulani linaambatana na sifa fulani. Kusema ukimtaja kijana fulani mwimbaji, kuna mambo watu watazungumza, watasema yule ni mpiga kinanda vizuri, lakini ana shida. Muwe makini kabisa na mabindi zenu.
Akishafika kwa yule kijana, ukimwona binti yake akianza kuongea na yule kijana mpiga kinanda, mpige marufuku sana. Kumbe ameshajulikana yule kijana ni mpiga kinanda, lakini ana sifa mbaya. Zaidi ya kuwa mpiga kinanda, bado ana jina na sifa mbaya kiasi kwamba hata wazazi wakiona mtoto wao kama vile amejiweka karibu na huyu mpiga kinanda, anasikia hata utumbo kama vile umekatika. Mama anashika hadi na tumbo kusema, jamani, mtoto wangu usalama wake uko wapi? Haleluya. Huku kwenye jamii tunazoishi, unajua nchi yetu ikawa na watu kuanzia kwa viongozi, watu tunaokuwa nao kwenye jamii, wakakumbuka huu mstari unasema ni heri kuwa na jina jema kuliko kuwa na mali. Hebu rudia huyu mstari. Unajua watu wengi wameacha sifa ambazo ni nzuri kwa sababu ya kutaka hela. Wote tunaoita malaya mara nyingi ni hela inayosababisha waseme hivi, watu waniache, wanataka niishije, mara unataka hiki. Haleluya. Watu wengine wameibia hadi serikali, wengine wameibia mataasisi, watu wengine wamefanya maendeleo asiendelee hapa nchini kwa sababu walichokipenda ni mali kuliko jina njema. Siku leo hivi ukizungumza kuhusu Mwalimu Nyerere, watu wote wanasema baba wa taifa. Maana yake kuna misingi aliyoiweka, kuna sifa ziambatana na uongozi wake, mpaka ni mtu anastahili kutajwa kama baba ya taifa. Hauwezi ukawa baba wewe wakati wewe ni mharibifu. Hauwezi ukawa baba wakati wewe unaleta mafarakano kwenye jamii au kwenye familia. Lakini ukiangalia maisha ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, ni mtu ambaye ukiangalia hii nchi ina makabila mengi sana, lakini aliweza kufanya kuwe na mshikamano, kuwe na umoja, kuwe na imani na amani katikati ya jamii zote hizi tunazoziona ndani ya hii nchi, mpaka watu wanasema hapa kwa kweli huyu ni baba wa taifa. Haleluya. Ni kulingana na zile sifa ambazo mtu alijijengea mwenyewe, alichagua mwenyewe. Angekuwa mtu labda aliibia nchi akawa fisadi, hadi leo watu wangekuwa hawataki kumtaja kama baba wa taifa. Haleluya. Lakini kila mtu anajivunia kwa ajili yake kusema huyu ndo baba wa taifa. Tukuzungumzia Tanzania, hauwezi ukazungumzia Tanzania, historia ya Tanzania haijakamilika bila kumtaja baba wa taifa. Haleluya. Lakini watu wengine kama tunao ilivyosema Biblia, unachagua mwenyewe. Hapa hata kazini kwako wewe, kuna watu wanajua kabisa mambo hayaendi huyu akiwepo. Alafu kuna watu wengine wanajulikana hata kule kazini kwake kusema ni mbea mpaka anagombanisha watu. Ni sifa mbaya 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 kabisa, mpaka watu wanasema yule akichukua likizo hapa ofisini panakuwa na amani sana, panakuwa na utulivu, alafu kazi zinaenda. Na Biblia inasema siku ya leo, heri kuchagua jina jema. Hebu rudia huyo mstari mtumishi.
Mstari wa Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Haleluya. Unaona kitu kinachosababisha mara nyingi watu waache kuchagua jina jema ni tamaa za kuwa na mali nyingi. Mtu anakuwa na tamaa za kuwa na mali nyingi, anajikuta anajiuza, anakuwa leo anatembea na huyu, kesho yuko na huyu. Watu wengine ndio hivyo hivyo, wanataka tu kujulikana ndio walivyo. Unajua ni vizuri kama Biblia inavyosema, chagua jema, jina ambalo ni jema, jina ambayo hata ukifariki leo ile, unajua kama ni mali zitasahaulika kama utakawahi kuendesha Prado, vitasahaulika kama utakawahi kuendesha VX, itasahaulika. Lakini kuna vitu unaweza ukafanya kwenye jamii, kuna vitu unaweza ukafanya kwenye ufalme wa Mungu. Watu wakikukumbuka wanasema yule mtu alipigania imani, yule mtu alipigania maendeleo ya jamii, yule mtu alipigania kikundi chetu, yule mtu alipigania hii kampuni ikaenda ikavuka kwenye hatua iliyo wakati anafika mpaka alipomaliza kipindi chake. Kama ni taasisi, taasisi ikawa bora zaidi. Na Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali. Haleluya. Kuna watumishi kabisa walienda kwenye taasisi fulani zilikuwa zinaenda vizuri, lakini alipofika akaleta ufisadi, akaleta mambo asiyofaa, mpaka alipoondoka kuna taasisi zilikuwa zinaenda vizuri, kuna makampuni alikuwa anaenda vizuri, kuna wizara zilikuwa zinaenda vizuri, lakini alipoingia kwa kutamani mali akaacha kuwa na sifa njema, akaacha kuwa na jina jema, aliharibu, akaharibu kweli kweli. Haleluya. Hii taifa itaheshimika kama kila mtumishi kwa nafasi yake akiwa serikalini, kila mwananchi kwenye jamii analoishi akawa na shauku ya kuchagua jina jema. Mambo mengi anayotusumbua sasa hivi, kumeenea wizi kwenye sehemu tunazoishi. Kuna watu wanajulikana kusema yule kijana ni mwizi, lakini yule mwizi angechagua naye kuwa na jina jema, tusingekuwa tunahangaika. Hata mapolisi nao kidogo wangepumuzika, hata mahakamani watu wangepumuzika. Lakini watu wanachagua, mpaka watu wanasema yule jamaa ni muuaji. Haleluya. Maana yake ulichagua vitu ambavyo havifai, sifa ambazo hazifai. Mpaka wewe ulizaliwa unaitwa John, lakini watu wanakufahamu kwa jina la muuaji. Watu wanakufahamu kwa jina la ufisadi. Watu wanakufahamu kwa jina la mbea na mtu anayesababisha mafarakano pale kanisani. Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema. Tusome kutoka Mhubiri 7 mstari wa kwanza.
Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 7,
7:1.
sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema heri sifa njema kuliko malham nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Haleluya. Hapa na Biblia inakazia, ukiangalia kuhusu sifa, unajua watu wanapaka zile perfumes zinanukia vizuri, lakini Biblia inasema kabisa ni bora kabisa kuwa na jina au sifa njema kuliko kunukia vizuri namna ile. Haleluya. Watu wamechagua vitu visivyofaa, vitu vinaharibika. Unajua the only thing kwa Kiingereza kitu tunachosema hivi, kitu kinafanya to immortalize mtu ni sifa njema. Baba wa taifa amefariki sijui sasa hivi ni mwaka wangapi? Miaka mingi imepita, lakini hadi leo tunamzungumzia, hadi leo tunamtaja kama baba wa taifa. Kwa nini? Alikuwa na sifa ambazo zilikuwa nzuri, alikuwa na jina jema. Ndio kinafanya hata kama wewe utafariki, utatangulia mbele za haki kwenye jamii unayoishi, kwenye familia unayotokea, kwenye kanisa unayotokea, watu watakuwa wanakukumbuka, watakuwa wanasema hivi, wakitaja kitu fulani wanasema, bwana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu fulani kwa sababu ya matendo mazuri aliyofanya. Haleluya. Alafu unajua ukishakuwa na jina jema, kuna neema Mungu anaachilia juu yako. Kuna neema zinazoambatana na jina jema. Kuna neema ambazo Mungu mwenyewe angalia akiwa juu mbinguni, akiwa anatafuta kwa wanadamu ni mtu gani, kama alivyokuwa Ayubu. Alikuwa anajua huyu ni mtumishi wangu, mpaka alikuwa anamwamini kiasi kwamba akasema shetani nende ukamjaribu, kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo. Kwa hiyo tukasema hivi, jina sio jina tu kwamba hivi mtu amezaliwa alikuwa anaitwa mtu fulani, kama ilivyokuwa kwa Yuda Iskarioti. Ukitaja tu jina Yuda Iskarioti, nini kinakuja kwenye akili zako? Msaliti. Haleluya. Sijajua wewe wakukutaja mtaani huko, sijui wanaona kitu gani juu yako wakitaja jina lako kule unakosoma, sijui wanasemaje. Wengine huko mlikosoma vyuoni mumeacha sifa mbaya mbaya mbaya. Haleluya. Na wewe mzee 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 kabisa, umekuwa mpaka watoto wako wanapata shida hata kuolewa. Watu wanapojua kabisa ule mtoto anatoka kule kwa mzee fulani, mtu anasema hapana, hapana, kwani umekosa mke wa kuoa? Kwa ajili ya sifa mbaya uliojenga we baba, kwa ajili ya sifa mbaya uliojenga we mama. We mama unajulikana kabisa, mpaka watu wote wanasema kabisa wewe unawanga.
Wanasema kabisa huyu ni mchawi, mpaka mtoto anataka na yeye hayajui, lakini watu anapokuja kuulizia kule kwenye jamii, anataka kuoa kijana, anasema ngoja nikachunguze nijue mke wangu anatoka kwenye familia gani. Mtu anapotaja anatoka kwa mzee fulani yule pale, ukivuka lile korongo kwenye lile boma, watu wanasema usijaribu wala usijaribu kabisa. Haleluya. Kuna watu wengine hivi hivi tunavyozungumza, maisha yao yamekuwa stagnant, maisha yao hayaendi kwa sababu ya sifa zilizobebwa kwenye familia. Wengine wamebeba majina, unajua hata hapa hapa nchini kuna mikoa fulani mkitaja kusema unasema wale ni watu wa mashauzi, kule kunatoka watu ambao sio wa kuaminika, mara kuna wale watu ni watu wa kupenda hela. Kumbe ni sifa zilijengwa na watu ambao hawakulinda sifa zao, hawakulinda majina ambao walikuwa wanajenga, hawakulinda reputation yao kwenye hii nchi. Hivi hadi leo ipo kwamba mtu anataka kuoa, akitaja naenda kuoa kwenye kabila fulani, wanasema usisubutu kabisa, bora waoane wao kwa wao. Haleluya, haleluya. Hii ilitokana na nini? Ilitokana na majina ambayo sio mazuri kutoka kwenye ile jamii, kutoka kwenye lile kabila. Lakini wewe una nafasi ya kubadilisha mtazamo wa watu kuhusu jamii unayotokea. Una nafasi ya kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu familia unayotokea, kuhusu mkoa unayotokea, kuhusu wilaya unayotokea, kuhusu kabila unalotokea. Haleluya. Ni heri kuchagua jina jema kuliko mali. Haleluya. Watu wengine wameshajulikana kusema ukizungumzia mpaka watu wanasema kabisa hapa nchini kuna makabila hatakiwa ashikishwe dola. Kulingana na nini? Na watu waliowatangulia wakawa na sifa mbaya, wakawa na sifa ambazo hazifai. Mpaka unajua, na sisi tujifunze kama jamii, tusiwake watu wa kustereotype watu. Kwa vile mtu ametoka sehemu fulani, mpe nafasi yeye mwenyewe ajidhihirishe ni mtu wa namna gani. Na kumbuka, ni heri kuchagua jina jema kuliko mali. Utafanya yote utakayowafanya, wewe utajifanya nani, lakini watu wanajua kabisa kuna Yohana. Lakini Yohana yupi? Yule Yohana mchomeleaji, yule anachomea machuma hapo, ni mtu mwaminifu sana, ni mnyenyekevu, alafu ni mtu mwelewa. Umejenga sifa, umejijengea jina. Kuna mambo mengi yanakusumbua wewe, unaona kabisa kama watu wanakuonea, kumbe inalingana na wewe jina ulivyojijengea mwenyewe. Unajua, kulingana na namna labda unavyovaa kabisa, unaweza ukajijengea jina fulani. Kauli unazokuwa nazo unajijengea jina fulani, namna unavyoendesha maisha yako, watu unaoshinda nao. Hauwezi wewe ukasema wewe utapata sifa nzuri wakati wewe una asubuhi mpaka jioni unashinda na wafuta bangi na watu ambao ni walevi, alafu wewe unajulikana kabisa wewe ukienda unatoka kurudi unarudi asubuhi, alafu useme hivi utakuwa na sifa njema. Haiwezekani. Kuna mambo mengi unatakiwa uzingatie, ndio mpaka Biblia imesema hapa ni heri kuchagua jina jema. Unachagua mwenyewe haya majina, unachagua mwenyewe mpaka mtu aseme mume wangu ni mzuri sana, mke wangu ni mzuri sana, mtoto wetu huyu kijana ni mtu mzuri sana, ni mtu mwema sana. Wewe ndio unachagua kwamba watu wakuone namna gani. Wewe ndio unachagua sifa ambayo watu watajua wewe kwa namna hiyo. Pale unapofanya kazi, kazini kwako kabisa, wewe ndio unachagua watu wanakuonaje. Waseme kabisa huyu ni mfanya kazi mzuri, mwaminifu, hauibi muda wa kazini, hauibi mali za kazini, haufanyi vitu zisivyofaa. Inakufanya wewe uwe mtu mwenye jina jema, unachagua mwenyewe. Haleluya, haleluya. Unajua, kama anavyosema Paulo, Acts chapter 24, Matendo ya Mitume 24 mstari wa 16.
Matendo ya Mitume sura ya 24 na ule mstari wa 16, Biblia Takatifu inasema, nami ninajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri iliyo isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote.
Haleluya. Unaona Paulo anavyosema akiwa mtumishi anafanya hivi kila chochote anachokifanya, hata watu wakiona kabisa wanaona kabisa huyu mtu ni mtu ambaye ana nia nzuri, ana dhamira nzuri, alafu Namna anavyofanya kazi yake, anavyofanya mbele za Mungu na mbele za watu. Hauwezi ukasema mimi niko vizuri tu na Mungu, mimi I don't care about people, mimi sijali watu wanavyonifikiria. Hapana, hauwezi wewe ukawa sawa na Mungu alafu usiwe sawa na watu kwenye jamii unayoishi. Haleluya, haleluya. Mara nyingi ukishakuwa sawa na Mungu, mara nyingi ukishatembea vizuri, ukiwa vizuri na Mungu, your standing ikiwa vizuri na Mungu, hata kwenye jamii unakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Ni vizuri alafu ni heri sana kuchagua jina jema kuliko mali. Zile tamaa za mali, zile tamaa za kupata fedha kwa njia ya urahisi ndio zinafanya watu waharibu sifa zao. Huku kwenye maduka huku kuna watu wanajulikana kabisa hapo, mpaka watu wanaogopa kusema hivi. Ukienda pale Mwanjelwa madukani, sio mtu wa kuazimana naye vitu, hauwezi hata ukamwazima change. Wanajua kabisa, mpaka wanakuogopa, sema huyo ni mshirikina. Sio kwamba wameamuka tu akaanza kukuhisi hivyo. Kuna mambo, kuna vitu unafanya, alafu kuna kauli unatamka wewe mwenyewe, mpaka watu wanasema huyu ni mtu wa madawa madawa. Kila wakati unasema hivi, mtu akiumwa kichwa tu, nikupeleke kwa mtaalamu. Sijui mauzo yangu, mbona nasema jamani, wewe kazi hii unaifanyaje? Mbona unaonekana unafanikiwa? Mimi mauzo yangu ameshuka. Nikupeleke kwa mtaalamu. Siku ya siku anasema huyu ni mshirikina, anapenda ushirikina. Kumbe wewe ndio umetengeneza ile sifa. Wewe ndio umechagua mpaka watu wakuangalia hivyo wasema zile mali zake sio halali zile. Haleluya. Alafu kama Mungu alivyodhihirisha yeye mwenyewe akiwa Mungu halisi, mpaka tukamjua kusema ni Mungu Yehova ya Jireh, Mungu ambaye anaweza akatupa mahitaji, akaprovide. Ndio hivyo hivyo ilivyo kwenye maisha yako. Kuna sifa fulani unajidhihirisha mwenyewe kwa watu, mpaka watu wanasema huyu mtu ni mtu mwenye busara, huyu mtu ni mnyenyekevu, huyu mtu ni mtu mwema. Inalingana na vitu unavyovifanya, inalingana na mambo unayoyafanya wewe mwenyewe. Watu wanasema kabisa huyu binti anaimba, ana kipaji, lakini amen, amen. Mungu amekupa. Unajua Mungu anaweza akakupa wewe Roho Mtakatifu, lakini when it comes to character, alafu tabia, ni wewe, you have to work hard wewe mwenyewe. Unajua mtu alikuwa anaitwa Jehu, baada ya kupakwa mafuta, Jehu alikuwa na tabia ya kukimbiza gari na mafarasi mpaka watu walikuwa wanajua kabisa Jehu ndo alivyokuwa anajulikana, kusema Jehu akiwa anatoka huku utamjua tu. Baada ya yeye kupakwa mafuta haikumbadilisha tabia yake ya kukimbia, mpaka wakati wanamuona, walimuona akiwa mbali, wakasema wewe hakuna mtu mwingine atakuwa Jehu, lakini tayari alikuwa mpakwa mafuta, kwa sababu ilikuwa tabia, ikawa sifa anayojulikana nayo. Haleluya. Kwa hiyo tabia na jina lilio njema, hauwezi kusema hivi mimi nitaomba sana ndo nani. Unatakiwa ufanye jitihada mwenyewe. Jifunze, usiseme hivi hata ukiwa katikati ya watu, usiwage mtu wa kuropoka tu. Jifunze, tawala nafsi yako. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengine nafikiri na wao hata ulikuwa unasema yule jamaa nilikuwa nafikiri ni mtu wa maana, lakini alipoanza kuongea vile nikaona kabisa huyu mtu hafai. Kutunza sifa yako we mwenyewe, kuwa na jina jema. Linda sana kinywa chako, tawala nafsi yako, angalia sana watu unaoshinda nao, angalia sana matendo unayofanya, angalia sana sehemu unazoshinda, ndio zinakujengea sifa fulani. Haleluya, haleluya. Mungu anatafuta watu ambao siku ya siku wataingia mbinguni. Ni watu gani wenye sifa njema? Unapataje hizi sifa? Unapataje hili jina ambalo ni jema? Ni wewe mwenyewe. Unajua kabisa Biblia inasema usifanye hivi, usifanye dhambi, usitende dhambi. Unajua unapoacha vitu vyote vile Mungu anavyokataza, unajijengea sifa njema, unajijengea sifa ambazo ni nzuri, mpaka hata jamii ikitazama inasema huyu ni mtu mwema. Familia ikitazama nasema huyu ni mtu mwema. Kanisani unaposali hata ukitazama wanasema huyu ni mtumishi mwema.
Kulingana na namna unavyoishi, kulingana na kauli ulizonazo, kulingana na uvumilivu ulivyonao, namna unavyojishusha. Kuna watu unajua kabisa kuna watu ambao wana viburi. Wana viburi mpaka unashindwa kuelewa, yani kwamba iwaje. Yani heri kuchagua jina jema kuliko mali. Ukishauelewa hivi, itakusaidia wewe kwenye safari yako kama mtumishi, itakusaidia kwenye safari yako kwenye maisha ya kawaida, kwenye jamii unayoishi. Lakini Mungu yupo, anaweza akakusaidia jioni na leo. Inawezekana unasema kabisa, jamani, mimi ninajaribu lakini haya mambo yananishinda. Ninajaribu sana kuchunga kinywa changu lakini vinanishinda. Ninajaribu sana hata mimi unajua, lakini najikuta tu hata nikitongozwa najikuta tu nakubali. Ninajaribu sana jamani, nikiona kitu ambacho sio kitu changu niachane nacho, alafu niende nikamrudishie yule, lakini najikuta nachukua. Unahitaji Mungu. Mungu akusaidie jioni ya leo. Ukiokoka, Mungu akianza kutembea na wewe, mambo yote ambayo unajua kabisa wewe binafsi unajua kabisa hizi sifa hazifai kabisa, Mungu yupo, anaweza akakusaidia akabadilisha maisha yako. Unajua mtu anaganza kabisa kabisa, wataniona leo, wakuone kwani hawajawahi kukuona? Mimi kunifanya hivyo wataniona. Unafikiri hawajawahi kukuona? Wanakujua vizuri, lakini mtu anaona kama ni sifa sana kusema ataenda pale, atatukana watu, atafanya hili na lile lisiyofaa, anaona kabisa kama ni sifa. Mtu anaenda kwenye sherehe, atajitahidi sana aende kule akiwa hajavaa vizuri, kusema hivi wanione. Unajua kuna mtumishi mmoja mzee kanisani alisema kabisa, unajua hii dunia yote hii watu wote wangekuwa wanawake, sidhani kungekuwa na mwanamke anavaa vibaya namna ile. Kitu kinachofanya, kinachosukuma mtu atake kutembea uchi ni kwa sababu anataka ku attract attention ya wanaume. Lakini dunia yote hii ni kwa sababu mara nyingi ukiona wewe kama kuna function yoyote au kuna mkusanyiko wa wanawake kwa wanawake, au huwezi ukawakuta wamevaa vitu vya ajabu. Hamna. Wakishajua kuna mkusanyiko ambao kuna wanaume ndio unamkuta yuko hivyo. Ili iwaje? Wewe anaenda kabisa, anakaa mbele ya kioo, anajitazama, anasema leo atakoma. Hilo ni kitu gani kinakuinfluence wewe upende kutembea uchi namna hiyo? Ni kitu gani kinakufanya wewe ubezi kwa sababu wewe ni mtu wa kauli mbaya, au kusema hivi, unajua hata mnapofanya kazi kusema huyu utaona nitakavyowafanyia. Kuna sema hata hii mpaka nikitoka hapa serikalini nitakuwa nimezipiga hela kwenye hii ofisi. Unajua kuna watu wengine wanatamani kusema, jamani, ningepata kazi fulani. Sio kwamba vile anataka akasaidia serikali, hapana. Anasema pale kwenye ile nafasi nitapiga hela sana. Heri kuchagua jina jema kuliko mali. Haleluya. Na Mungu yupo akusaidie jioni ya leo. Utapataje uwe na sifa zinazofaa, sifa ambazo zinakuheshimisha kwenye jamii unayoishi? Inawezekana na wewe saa zingine una shauku kuwa kama mtu fulani, una shauku kuwa mtu ambaye ni mwadilifu kama alivyokuwa Mwalimu Nyerere. Una shauku kabisa kusema kabisa mimi niitumikie kwa uzalendo hii nchi kama alivyokuwa Mwalimu Nyerere. Mungu yupo akusaidie jioni ya leo. Ukiokoka, ukimpokea Yesu, atakutengeneza, atakusaidia, atakutafanya wewe hata sifa zako uheshimike, alafu uheshimishe na hii nchi, uheshimishe jamii unayotoka, uheshimishe wilaya na mkoa unaotoka, kama Mungu atakutana na wewe jioni ya leo. Ni heri kuchagua jina jema kuliko mali. Mara nyingi ukishafanya hivi, chaguo unalofanya ndio linadetermine maisha yako, linadetermine hatima ya familia yako, ya ukoo wako. Kwa sababu ya mambo mengine, unajua kuna mambo mengine anatutesa sisi kizazi cha leo kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo babu, kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo baba mzazi, kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo shangazi. Haleluya, haleluya. Babu yako alikuwa anajulikana kabisa ni mgomvi, mpaka sasa hivi akiona tu jina lako, jina fulani, watu wanasema huyu jamaa nikimwajiri hapa hakuna kazi itakayoenda, kwa sababu ya sifa ya babu yako.
Lakini una nafasi ya kubadilisha mtazamo watu walionayo kuhusu jamii unayotokea, kuhusu familia unayotokea, kuhusu kabila unalotokea, kuhusu taasisi unayotokea. Unajua kuna taasisi zikitajwa hapa, watu wanasema ile taasisi imejaa mafisadi, ile taasisi imejaa watu wasiofaa. Lakini leo hii ukichagua jina lililo jema, unaweza ukabadilisha mtazamo wa jamii kuhusu kampuni unayotokea, kuhusu taasisi unayotokea, kuhusu wizara unayotokea ya serikali. Ni jema, ni heri kuchagua jina lililo jema kuliko hela, kuliko mali. Ndio kitu kimeharibu, ndio kitu kimefanya hata nchi zinaangamia kwa sababu ya watu wanashika madaraka wakati wana sifa mbaya. Haleluya. Wakati watu wanapewa vyeo kwenye kanisani, unajua kanisani kuna watu wasiofaa, lakini wana cheo kanisani. Wengine walipata cheo kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza wa kwanza wakapewa, lakini kwa sababu wameshakalia vile kile cheo, imefanya hata nguvu ya Mungu kudhihirika kwenye kanisani hamna, kwa sababu ya watu fulani. Jioni ya leo Mungu akusaidie. Chagua jina lililo jema kuliko mali, kuliko sifa ambazo hazifai. Sema mimi ninachagua kuwa na sifa nzuri, ninachagua kuwa na jina jema. Itasaidia familia ya kwangu, itasaidia jamii inayotokea, itasaidia kabila linalotokea, itasaidia sehemu yoyote, mkoa unaotokea. Ni heri kuchagua jina jema kuliko mali. Ndio kitu kimeharibu mifumo tulionayo, ndio kitu kimeharibu familia tulizonazo, ndio kitu kimeharibu taasisi tulizonazo, ndio kitu kimeharibu hata makanisa tulionayo. Kama mtumishi alikuwa anavyosema, kusema Mungu halisi anajidhihirisha mwenyewe. Mungu halisi kuna namna anavyofanya, lakini watu wengine wamechagua mali mpaka wakaanza kutunga mafundisho potofu, kusema usipotumia maji haya hauwezi ukapata uponaji. Ni kitu gani mtu kimemsukuma mpaka anajulikana kusema ule ni mzee wa mafuta? Limekuwa jina ndo sifa yenyewe, kuliko aseme huyu anatoka sehemu ile ambayo ukuu wa Mungu unadhihirishwa, nguvu za Bwana zinaonekana. Watu sasa hivi hawataji Mungu, wanataja mzee fulani, wanataja mtumishi fulani. Lakini utumishi uliotukuka unafanya jina la Mungu liinuliwe. Haleluya! Ni heri kuchagua jina jema kuliko mali. Huyu Mungu amejidhihirisha kwa namna ya tofauti kabisa, akajionyesha yeye ni Mungu anaweza akatuponya magonjwa, ni Mungu anaweza akafanya kitu fulani na kitu fulani. Haleluya! Vile vile kwa vile wewe umemfuata, lakini na kama hujawahi kuokoka, ukiokoka yeye atakusaidia aweze kuonesha ukuu wake kupitia maisha yako. Inawezekana umekuwa na shauku sana kuwa mtu mwema, lakini unajikuta yale unajua kabisa hivi ni kitu kibaya, lakini unajikuta unaingia pale pale, unarudi pale pale. Unahitaji nguvu za Mungu zikusaidie. Unahitaji Mungu mwenyewe akusaidie, kwa sababu Mungu halisi ameshajidhihirisha mwenyewe namna alivyo. Ni mtu mwenye upendo. Hebu soma pia, urudia kwenye 22 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mithali sura ile ya 22 na ule mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inatuambia heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu.
Haleluya. Na tunapozungumzia neema, ni kitu ambacho kina, unajua ukishachagua jina lililo jema, kuna neema fulani, kuna vitu fulani vitakuja kwako kwa sababu una jina jema. Kitu kimoja kitakuja kwako ni ile neema, ni ile upendo, ni vitu ambavyo wewe ukijidhihirisha vikiwa sehemu ya sifa zako vinakusaidia sana kwenye jamii, kwenye utumishi, kwenye safari yako kama mtu aliyeokoka. Tamani sana kuchagua jina jema, mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa kuweza kusikiliza, lakini ni kushauri kitu kizuri.
Mungu akusaidie. Kuna vitu vingine, kuna watu huko anakuambia ninatamani kuacha kitu fulani, ninatamani niwe mtu fulani. Yaani kuna wengine mtu anamfuata mtu anasema ninatamani kuwa kama wewe, kwa sababu ameona huyu mtu ni mtu mwenye sifa njema, anatamani. Naomba nikushauri na Mungu akusaidie sana. Kitu pekee ambacho kitakusaidia ni neema ya Yesu Kristo, neema ya Mungu. Kuna mambo mengine, kuna mahali pengine, kuna tabia nyingine haziwezi zikatoka kwako. Utapambana mwenyewe, utapambana iwezekanavyo, utahangaika, utawekewa mikono, utakunywa maji ya upako, utakula keki za upako, utakanyaga mafuta ya upako, utaogea mataulo ya upako, lakini hakuna kitu kitabadilika kwako isipokuwa Mungu wa kweli, Mungu halisi amehusika katika maisha yako. Kwa hiyo nikushauri jioni ya leo, hujampokea huyu Bwana Yesu Kristo, Mungu akusaidie. Wafuate watu waliookoka vizuri, waambie nimesikia injili redioni, ninatamani kuweza kumpokea Bwana Yesu. Na Yesu Kristo akikaa ndani yako, kila mmoja ana tabia zake za asili, kila mmoja ana mambo yake. Yani katika makabila yetu yaliyoko Tanzania na nje ya Tanzania, kila watu wana tabia zao, kila mmoja ana asili ya dhambi. Kinachobadilisha ule uhalisia wa asili zetu ni Mungu anayeishi ndani yetu. Yeye ana neutralize, yeye anaondoa, zinabaki sifa njema, sifa za kimungu ndani yako, linabaki jina lililo jema, hayo kando kando mengine yanaondoka. Kwa Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie kuweza yale usiyoweza. Upambane, lakini pambana ndani ya Kristo, huku unamtafuta Mungu kwa bidii, huku unatamani Mungu aweze kukusaidia. Nje ya hapo utafanya kila kitu duniani, lakini hakuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Na maisha ya sisi wanadamu yanategemea sana maamuzi ambayo tunayafanya kila siku. Hivyo ni wakati wako wa kufanya maamuzi, na wakati mwingine ili kutengeneza future iliyo njema kwa ajili yako mwenyewe na kwa kizazi chako, ni lazima na ni muhimu kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na wakati mwingine kufanya maamuzi magumu sana ambayo wewe mwenyewe unasema ya sasa nimefanya maamuzi ambayo ni magumu. Mungu akusaidie kuchukua hatua. Mungu akusaidie kuchukua hatua pia ya kuchagua jina jema. Mungu akusaidie uwe sehemu ya wailithio neema hii kuu mno.